Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kwanza tulikuwa tunahakikisha ya kuwa sub chiefs inamaanisha katika kila sub location
Location.
usajili unafanyika pale. Lakini pia tumeongezea kulingana na kuona kuwa kuna wananchi wengi ambao wanataka hii huduma, tumeongezea huduma centers pia, basi kuhakikishia kuwa katika huduma centers pia wananchi wanaweza kupata huu huduma.
Mhm.
Ndio.
Okay.
Alafu Kibet anauliza kuwa ukishapata hii huduma namba, kitambulisho kitakuwa na maana. Mwanzo ningependa kuelezea ile process ambayo tutakuwa tunaelekea ili tufike katika ile kukupatia huduma namba. Saizi ile tumeanza juzi, ile mpango ambao ulizinduliwa na rais ni ile tunaita mass registration. Wakati huu tunachukua zile details zako ambazo unajaza katika hii huduma number form, alafu tunachukua pia ile inaitwa biometric data ambayo ni fingerprint na picha yako ya uso, zote tunazichukua kidijitali. Alafu baadaye tutaenda through a process inaitwa ya data cleansing. Tutakuwa tunaangalia ni watu wangapi wamejiwasilisha zaidi ya mara moja, ni watu wangapi ambao wametupatia nakili ambazo sio sahihi. Kwa hivyo hatukupi huduma namba wakati unafika katika kituo. Ile tunakupa ni kuwa tunakupatia document ya kuonyesha kuwa inaitwa acknowledgement
Ya kukutambua kwamba wewe umesajiliwa.
umesajiliwa. Basi baadaye ndio tutapatia na huduma namba, kwa sababu lazima tuhakikishe ya kuwa hizi information ambazo tumetoa kwa kila wa mwananchi ni sahihi, zile documents ako nazo ni sahihi. Basi baadaye huduma namba itakuja baadaye. Kwa wakati huu, kabla hatujapatiana huduma namba, ile kitambulisho bado itakuwa ya maana. Basi baada ya hii exercise na wakati tutapatiana huduma namba, kwa sababu wacha nikuelezee Bwana Atea na Melody. Shughuli ya muhimu ambayo tunafanya ni kuwa utapata Wakenya wako katika sajili tofauti tofauti. Ukienda KRA, Atea yuko pale, ako na namba yake pale KRA inaitwa PIN. Ukiingia NSSF, Atea ako na namba nyingine pale NSSF inaitwa NSSF number. Ukiingia katika ID, Atea ako na ID number pale, anajulikana na namba nyingine fulani. So tunataka kusawazisha hizi namba zote ili tumpatie mwana Kenya, Mkenya namba moja ambaye atakuwa anatumia throughout. So kabla hatujakupa huduma namba utakuwa unatumia ID, lakini baada ya kukupatia huduma namba, basi ile kitambulisho, NSSF namba zote hazitakuwa na kazi.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.